Mambo iko poa, mambo salama.
Bwana, hongera kwanza kwa kiwango bora ambacho umeweza kukionyesha, lakini pole kwa kupoteza mchezo. Labda unazungumziaje mchezo dhidi ya Young Africans?
Asante sana. Tunajua mchezo ulikuwa ngumu kabisa. Tulikuwa tunacheza na timu bora kabisa, na sisi tulikuwa tunapambana, tulikuwa kama hatupati pointi tatu tuondoka na pointi moja, lakini Mwenyezi Mungu hataki tuondoka hata na pointi. Tunamshukuru mpaka Mwenyezi Mungu. Tuna game nyingine nyumbani, tutaenda kupambana huku tupate matokeo.
Yanga wamefanya mashambulizi mengi sana, lakini leo ulikuwa umeonekana kuwa bora, umefanya save nyingi sana. Nini ilikuwa asili ya kufanya save nyingi zaidi?
Ni kazi yetu tu, tunajua tunacheza na timu bora, tupambane tupate hata pointi moja, tupeleka timu pazuri, kwa sababu kama unaangalia table timu haiko nafasi mzuri, njoo hii ilikuwa tunapambana tupata matokeo, timu ikawa nafasi salama.
Kwa upande wa Young Africans leo ulifanikiwa kipindi cha kwanza, lakini bila shaka pia ulifanikiwa kuzuia magoli mengi sana wasifunge. Kwako hii inaleta tafsiri gani hasa? Kule Kagera pia ulifanikiwa kwenye raundi ya kwanza.
Hizi zote tunamshukuru mpaka Mwenyezi Mungu, ule ndio anatupa nguvu ya kupambana hivi. Mimi sina ya kuongea kabisa, namshukuru tu Mungu, namshukuru Mungu kabisa.
Tumeona umepangua mashuti mengi sana ya Stephane Aziz Ki. Ni kama ulijipanga vile asikufunge?
Nilipanga kabisa, nilipanga kwa sababu mimi mwenyewe nikajua hii timu tunaenda kucheza nayo ni timu bora kabisa. Inapaswa kujipanga kabisa, kama ujipange hautacheza vizuri.
Lakini ulikuwa umejiandaa Azizi asikufunge wewe?
Nilikuwa najiandaa kuzidi goli yangu, goli singia. Hiyo hiyo.
Goli la Mudathir unalizungumziaje? Ni kama ilikuwa haukulitarajia hivi kwa upande wako?
Ile nitaweza kusema ile yote ni Mwenyezi Mungu ndio ananipa kucheza hivyo. So mimi tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu.
Ndio tunaona baada ya mchezo kumalizika umekaa kama dakika 5 hivi, ukawa unatafakari pale mpaka wachezaji wa Yanga wakakufuata kuja kukupongeza. Kitu gani walikuambia na kwa nini ulikaa muda mrefu chini?
Tulikuwa tunataka 3 point. Kama tupate 3 point tuchukue hata mmoja, kwa sababu natoka kusema hapa tebu hivi hivi tuku timu haisimami vizuri kwenye tebu. Ndio ile tulikuwa tunalia hata point moja hiyo, ndio ile ukaona nikikaa pale chini.
Mechi ijayo na Simba nyumbani, timu nyingine kubwa na mchezo mgumu, mnajiandaje?
Tunamheshimu Simba kabisa, Simba ni timu kubwa. Tutaenda kupambana tena kule ni nyumbani na naamini tutaenda kupata matokeo.
Nani amekusumbua sana leo hii wakati akishuka mpira kwa upande wa Young Africans?
Ni Yanga mzima inanisumbua, Yanga mzima inasumbua kwa sababu walikuwa na pressure kabisa. Ndio ile inatusumbua kabisa.
Goli lile ambalo lilifungwa mwamuzi akasema hakuna, wewe unalizungumziaje?
Ni offside hiyo, ilikuwa ni offside hiyo.
Shukrani sana.
Asante sana.